Sisi hatuwezi kuwa wafuasi wako. Ukitaka kufanya kazi na sisi mpaka ukubali tuwe draw, wewe usimame upande ile, George Natembeya na Khalwale upande hii, na Seth Panyako upande hii, nubo wala makhuba kabo Kalenjin, nokutoka wala makhuba kabo Luhya. Ama basubira kutukwakurwa huwa anatoka hapa juu alafu anatufuruka. Basubira kwakurwa. We Mheshimiwa Mudavadi, kwa sababu wewe ulitandia tu hii kazi uko nayo, hukujua ni nini tulikubaliana na Mheshimiwa Ruto. Nyenyekea Mheshimiwa Mudavadi, nikureba hamache hanu nihena wewe hujai kanyaga hapa. Nikureba maliki chimuroni wasena hoyo hamukulanu yasena hoho. Mudavadi hapa ng'ambo Kimang'eti, hiyo shule unaona inang'ara. Mimi na Soita ndio tulijenga ile dining hall, watoto wa maskini wanakulia. Mudavadi, ile shule unaona Ikoli, kumangamanga tu bila kuniheshimu, ujue kwamba Ikoli mimi ndio nilitengeneza 200 desks zenye watoto wetu wanasomea hapa Ikoli. Nikatoa 200 za kununua shamba. Uwe na heshima kwa sisi viongozi wa Kakamega wakati unatoka huko Vihiga. Mheshimiwa Mudavadi, ninakuomba umheshimu Mheshimiwa George Natembeya. George Natembeya ni miaka mingi kijana kwako nyuma, lakini kwa sababu katika mila ya Waluhya msichana wa kwanza akishindwa kuoa kijana mdogo huwa anauliza wazazi, nioe nisioe? Mnaweza kumkataza? Mudavadi mukhana wa Baranga anga president wa Kenya yakhukhaya. Mheshimiwa George Natembeya ikomba mukhana huyo. Mheshimiwa George, tumekupatia ruksa kama Waluhya wa Kakamega. Shika hiyo kitu. Waluhya oye! Masalamu khubiri Seth Panyako ikura. Eneo ya. Hii maneno nataka kusema saa hii. Bado mwenye shughuli ino kumpaka ino mjumbe wa Kabras yarno huyu Mheshimiwa Joshua Angatia alitoka hapa. Alitoka wapi? Huko. Mheshimiwa Soita alitoka hapa. Alitoka Mheshimiwa nani, mwalimu yule alikuwa high school. Anaso alitoka hapa. Alitoka wapi? Sasa mimi nikija hapa nimrahisishie kazi ya kwenda kwa boma ya MP, mkichukua basari hapa kwa Seth Panyako, makosa iko. Mnakubali Seth kura. Ukor. Asante sana Seth wewe. Ukonge butswa vandu bemache benya khukubere kura. Mwenya konge. Konge butswa Seth wewe, konge butswa. Konge butswa Seth wewe, konge butswa. Thank you very much. Naona mko na shida mingi hapa. Vile mimi najua hizi barabara mkitaka zitengenezwe, barabara za Butere Mumias zimeundwa hapa Kakamega, lazima mkubali mpigie shinde kura Dr. Boni tena kakanda kuti umwami ekura kama na 2027 mkupira wina Khalwalena musatsa wa mundu akakulanga tawe naye ambakana nami ninababora nyinyi mna uzoefu huko Nairobi ya kununua wanasiasa. Ninawaambia mimi Nyasaye amba akutembea tawe kukhali nungula nikhoyeshena. Sasa microphone ndio hii. Kura, niko na imani kwamba wakati unashinda kura utapatia hawa kina mama pesa ya basari kwa watoto wao, utawatengenezea hizi mashule zao. Niko na imani kwamba kwa sababu Sikolia Anakula na Barasa, pesa ya kuweka dawa kwa hospitali siko wanakula. Niko na imani kwamba wewe utaungana na mimi tusukume hawa watu from January, dawa iwe kwa mahospitali ya hawa watu. Asante sana Seth Panyako, chukua.
Haya haya, bandu bakhotsa banje bakuka bamfyalane banga mama mulembe mubere balamu muyanze khulola bacheni, muyanze khulola the bull fighter, muyanze khulola commando Honorable His Excellency George Natembeya. Mulekhoyeranga George Natembeya. Munaona nyota ya mulio imeamuka, na mnaona imeamkia hapa, sini hapa, sini hapa. Esesa mukhomanyita yo khulasani nukutane menyinjita nomucheni mukali nakhucheniye noli umwana omulewela kaya matiti ita sinamusunjile ndi CDF kanendere khuwodi sinamusunjile buli polling center labana pikipiki yokhuchenda mutsingo nibukula nimusaina makaratasi ni chief naramu muhuru nayilasha CDF ne ofisi ya CDF ilaba khu constituency ita ekamati laba mu ofisi monomo ni nyinyi mtaamua, si ndio? Kwa hivyo maendeleo yote ya wodi nani ataamua? Nani ataamua? Kwa sababu pesa ni ya nani? Ama pesa za Kenya? Mtu anaweza kuamulia pesa kwa mfuko yako. Alafu nimewaambia wakati nilikuwa Chimoroni ya kwamba kitu nifanya ni wachane na UDA, chama iko na pesa mingi ya wizi. Munde bango muri shida shida wala UDA ina mapesa. Ndamusingeni UDA ilifungua vita dhidi ya wamama. Miezi mitatu ndani ya mamlaka walifungua vita dhidi ya nani? Wamama. No msiko Uhuru Kenyatta nali president. Shiwaza hata musi mitatu no fumulo mwana. Nali mukhana, nali musolili, ne winarunga. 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 Anayo sumanyire ta. Sumaure shindu bali linda mama ta. Linda mama ishiruo. Linda mama ishiruo. Winaorsio linda mama. Winaorsio linda mama. Mlangiranga shepunge nzenga sio linda mama. Nione kwa mkono wale wanasema nipiganie linda mama, linda mama, linda mama, linda mama. Mlanza ndike barua, mlanza ndike kazi tarehe 27. Mulasaine tikiti ya shepunge. Ya kabiri. Uhuru Kenyatta nali president umwana nalo wale boarding school. Omwalimu siyakhupira lusimu ari umwana ulwalire khuyire mu hospitali. Alafu shina sharunganga. Shina sharunganga. Edu afya ita, NHIF ita, Edu afya ishiruo. Edu afya ishiruo. Winorse edu afya. Winorse edu afya. Wakhukhonya no wakhwira. Akitoa linda mama anasaidia maskini anaua maskini. Enze kupana edu afya ikalushe. Leo no mkono wale kupana edu afya, edu afya, edu afya. Lya na tiama nyingi lya hataru. Mumanya muri kuna January batizire fees. Uri ya hulio umwana wa second school serikali nini pange 22. Kwanza Jumatatu kasongo uruzio 10 alaanza kulipa 12. Sasa umwibuli nuwaringire nja 45 unaanza kulipa 55. Uona unaokonya maskini na ukura maskini. Nikusaidia maskini ama kuwa maskini. Mlenganga kupana mko ke school fees. Bana wataka basome. Kumbe tulitanganya nyinyi, alitanganya sisi tukatanganya nyinyi. Ati kazi ni kazi, pesa wapi? Mfukoni. Lakini kitu hakutuambia mfuko ya nani. Kumbe mfuko ilikuwa yake. Nienda nipikane hiyo pesa amejaza kwa mfuko irudi kwa wananchi. Ni wangapi wanasema hiyo pesa wao wanatapika nirudishe kwa mkono ya wananchi? Mambo ya miwa nimewaambia wameweka ushuru. Na hakuna ushuru kwa majani chai, na hakuna ushuru kwa kahawa, na hakuna ushuru kwa mahindi, na hakuna ushuru kwa maziwa. Enze kupane hizi za nirudi kumikaji. Mlamba kura bahoza. Mlanza ndiko kazi. Sikira mwahambe kazi, ni mlanza ndika tarehe 27 na ihole indie. Mlanza ndike kazi. Mulamajira. Note mwitepe subuhi saa 12 Alhamisi ita na hakuna kura itaibiwa, msitanganywe na mtu mlaura. Note ni wanyanza sana ulengereza shindu bali chui. Yaani leo lendi harambe muri DAP, ndio? Harambee. Harambee. Leo lendi DAP muri chui chui mara tatu. DAP chui chui chui. DAP.
Lekholeni ingwe muri ya matera ita. Ingwe! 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 Sasa note mwibox kumaka ita. Pesa wakileta chukua, ni pesa yenu ya wenye wameiba, si ndio? Lakini hiyo chakula mchunge sana, kenye kunonia abana bala kunyola abana ta. Sio kulia vya yeye unaonia. Wamakanda kaizanga. Sasa ni kaizanga tatu mchele ni plastic. Haya mchunge sana. Mapesa mkhole shina. Lakini mambo ya chakula mchunge. Niwanyanza sana ololole ingwe tie Kenya no lepi chanje neni wami no chomakaza tik mwibox mukarida. Lakini wasileko kidogo solanza nya sana taita. Olonyeze ingwe wairita. No te mwibox ita. Wakalele miwani chanje ita. Marambo X. Ulile. X ure mwibox yanje ita. Ita. Lakini wanyanza wala shida. Wanyanza wala shida. Loro balamba regura. Loro balamba regura. Bana Bulembe. Mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi. Saa hizi nasikia umeambia Ngai, mwalimu Ngai ambaye ni ndugu yangu kwa ukoo, ati anapigia presiding officers akiwauliza, wewe ni mtu wa Panyako ama wewe ni mtu wa Ndakwa? Wewe Mudavadi usifikiri utaipa kura vile ulipia mfyala wanje mwana wa Malulano tawe. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Sasa Musalia Mudavadi anafikiri upuzi alifanya kwa nomination, akafinya mtoto wa mfyala wanje, wafinyira mfyala wanje Marango, alaparanga nyukufinyira Marango. Kwa hivyo mimi naambia IEBC Malava na Nairobi kwamba Musalia Mudavadi anajaribu kutemba na kura ya Malava. Na mimi najua ile makaratasi wamemark 15,000, najua mahali wameweka. Najua mahali wameweka. Najua mahali wameweka. Najua mahali wameweka. Na niko tayari kuingia hapo. Na niko tayari kuingia hapo. Na nitaingia. Nyasaye amlinde kwa. Mnabareku. Ndolo kono mkono. Ndolo kono, asante sana.
Haya. Bandu befwe mulembe, mulembe khandi, mulembe bosi, mulibalamu. Leo sisi tumekuja hapa kuwaomba nyinyi kwa heshima na kwa moyo mkunjufu, mpigie mwanaume kura. Hapa ndio Chemche, Chemche ward, ndio? Waliniambia ati mimi siwezi kufika hapa, ati nitakimbizwa mbio. Ati hii ni area ya Faruku na Ndakwa, hakuna mtu mwingine hapa. Wanasema uongo. Wacha nione watu wa Panyako hapa, send Panyako, send Panyako, send Panyako, send Panyako. Watu wetu katika magharibi hii yetu kuna by election tatu. Ile kubwa kabisa ya constituency ya kutafuta MP ni ya Malava. Tuko na ingine ya kutafuta MCA kule Kisa East, kule Khwisero. Alafu kuko na ingine kule Kabuchai ya MCA kule kwa Wetangula. Nilikuwa kwa Wetangula juzi akapiga marisasi. Lakini hiyo marisasi haikufanya chochote kwa sababu wananchi kule wameamua kwamba mabadiliko lazima ifike. Watu wa Kisa, nilikuwa kwa jana na Mheshimiwa Khalwale. Kuna kijana ya boda boda kule anaitwa Ayaya, hana mama, hana mama, hana baba, hana chochote. Hata nyumba yake haina dirisha. Amesimama kuwa MCA, wanasema wanakufa na yeye, wamekubali. Sasa mahali imebaki ni Malava, ati Wakabarasi wanasema wanapigia Faruku kura. Nyinyi watu mnapigia Faruku kura? Unajua ukipigia Ndakwa kura umepigia Faruku kura. Mko na hiyo habari?
Farouk ameshika Ndakwa kwa mkono hivi hivi hivi, kama wale Wayahudi ambao walishika Judas Iscariot akaenda akasaliti Yesu. Ndakwa ameshikwa mkono na hawa jamaa, Ndakwa amekuwa Judas, anataka kusaliti Muluya. Na sisi tuko na macho, sisi tumeona Judas wetu, hatutakubali asaliti jamii ya Waluya. Ama nyinyi mnakubali? Mimi naambia hawa jamaa kwamba wakati wanapanga mambo yao ya kule Rift Valley ya Wakalenjin, sisi hatuingilii. Hii ni vita yetu ya Muluya, tunataka kujikomboa. Wakati tunasema Wetangula ni mzigo, Mudavadi ni mzigo, ni sisi tunabeba, tumechoka, tunataka kuweka chini. Mbona wanatuambia tuendelee kubeba? Nyinyi mtakubali maneno kweli? Nyinyi wa mama, wakati umebeba mzigo, inafika mahali mzigo kwambie niweke chini, wewe mwenyewe unaitupa chini kama umechoka, si ndio? Hii yetu tunatupa chini ama hatutupi? Tumetupa Mudavadi chini, tumetupa Wetangula wapi? Wetangula nani Mudavadi? Wakenya wanasema Mudavadi is a gentleman of Kenya's politics. I'm now surprised that Mudavadi is becoming a petty thief of votes. Amekuwa pickpocket ya kura, anataka kuchomoa kura kutoka kwa mifuko yetu. Tumesema Mudavadi kula pabaya sana. Akijaribu hiyo, akijaribu kuiba kura yetu, atajua wamama Waluya bila wazala pia walizaa wanaume. Ama namna gani wamama? Tutakuwa chonjo, si ndio? Sasa tarehe 27 ile maneno Natembeya amekuwa akisema, ile maneno Khalwale alikuwa anasema ya kwamba jamii ya Muluya inastahili heshima, kwamba jamii ya Muluya imegandamizwa, kwamba jamii ya Muluya inataka kujikomboa. Tarehe 27 hiyo biashara inaanza. Nyinyi mnajua jamii ya Muluya tuko na milango 18, lakini tarehe 27 ni milango tatu tu Mwenyezi Mungu amechagua kuanza ukombozi wa jamii ya Muluya. Mlango ya kwanza ni mlango wa Mkabarasi, mlango ya pili ni mlango ya Mkisa, mlango ya tatu ni mlango ya Mbukusu. Milango ngapi? Milango ngapi? Musikie sauti ile Natembeya anasema, ile sauti Khalwale anasema. Wale wengine ni vibaraka. Nyinyi mnabeba roho ya Waluya, watu ya Malava mnabeba roho ya Waluya. Ndiposa mnaona Ruto akampeni kule Baringo kuna uchaguzi huko. Hapa ngeni kule Kerio kuna uchaguzi huko. Hamjaona Kasipul Kabondo kuna uchaguzi kule. Kule Magarini kuna uchaguzi, hawaendi huko. Ameleta PA wake anaishi hapa, anatuletea mchele, anatuletea maharagwe, anatupatia shilingi 50, ati Waluya ni wajinga, watapeana kura bila kufikiria. Nyinyi mnasikia sauti yetu ama sauti ya wale? Mnasikia sauti yetu? Sasa sisi tumesema 2027 Mluya lazima akuwe rais wa Kenya. Tumeelewana? Lakini wamenipatia test, wameniambia Natembeya, Waluya ni watu wanapeananga kura kwa kila mtu, wanatupa tupa. Nikawaambia hapana, Wakabrasi wangu na jamii zote ambazo ziko Malava wakati huu watapiga kura kwa chama ya DAP, watapigia Panyako wote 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 wote. Wamesema wakifanya hivyo mimi nitaenda kwa ile meza waniambie ni kwa nini Mluya hawezi kuwa president wa Kenya. Sasa watu yangu, nyinyi mkipiga kura vibaya mtakuwa mmetufanya namna gani kweli? Hiyo meza mimi hapo mgeni wa nani? Hiyo meza mimi nitatoroka. Huyo mtu hiyo kura mnapigia, hampigii Panyako kura, mnapigia jamii ya Mluya na heshima ya Mluya. Mambo ya kukua maid, kukua watchman, kuchimba makaburi, kuchota maji kwa matanga, kupalilia miwa mahindi ya watu, kuchinja ng'ombe ile imekufa. Nyenye Waluya, Mwenyezi Mungu alitupangia hiyo kweli? Ile maisha tunaumia, Mluya maisha yako yanaumia. Shika sikio. Mahali Wetangula anasema uende hapo, Mahali Mudavadi anazambia enda pale ni kaburi ya watoto yako, usikubali kuenda huko. Tumeelewana? Tumeelewana? Nyinyi mnajua jina ingine ya Ndakwa ni Farouk. Muko na hiyo habari? Muko na hiyo habari? Anaitwa Ndakwa Farouk. Na nyinyi mbona muoni maneno? Mimi naona kutoka kule Kitale. Mmeona hii maneno? Mimi nataka tarehe 27 Alhamisi mutoke mpige kura kama ila hamjawahi kupiga tena. Tunataka tushinde hao watu na kiwango kikubwa, hata wakijaribu kuiba washindwe. Tumeelewana? Na tumeambia IEBC hatutaki mambo ya violence. Muluya ni mtu ya mlembe, maana ya mlembe ni amani. Sisi sio watu ya vita, hatuwezi kupigana, si ndio? Wamama mkuja asubuhi, vijana mkuja asubuhi, mpige kura wazee, tulinde kura zetu. Hii kura itakuwa na box moja peke yake. Sio box sita itakuwa ya president, ya governor, ya senator, ya nani. Ya hapa Malava ni moja tu ya mjumbe, moja peke yake. Kufikia saa 12 vituo zinafungwa, kura inahesabiwa. Kufikia saa 1:30 Seth Panyako amekuwa mjumbe. Ama namna gani watu yangu? Mtatuaibisha. Mtatuaibisha. Mkiangusha Seth hamjaaibisha Natembeya, hamjaaibisha Khalwale, hamjaaibisha Seth, mtakuwa mmeaibisha jamii mzima, tutachekelewa mpaka miaka yote, hatutawahi kufufuka tena. Sasa watu yangu, acha niwaulize, umaskini yetu ni mingi hivi na waangalia mnakaa tu kama mimi. Leo hii niweke nifunge hapa, niweke wanaume kwamba mwenye hana shilingi 50 hawezi kutoka hapa. Ni wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Iko wamama hapa wamefika miaka 60 na waona mama zangu wako hapa. Na waona hapa. Tangu mama azaliwe hajawahi kuwa na shilingi 5,000 kwa wakati mmoja. Labda amepata akihesabu itafika, lakini kwa wakati mmoja hadi yake 5,000 kwa mkono namna hiyo, wangapi wako nayo? Si wengi hawajawahi kuwa na hiyo pesa. Umaskini yetu ya Waluhya imepangwa kisiasa, tuwekwe chini tufanyie watu wengine kazi. Sisi tumesema wakati kutumiwa namna hiyo imefanya nini? Na nyinyi wa Kabras wa Malava, hiyo ndio kazi mko nayo. Na huyu Seth huyu sio tunamletea mkora, tupige maokoti, tuombe, tuwapatie pesa, tuwapatie mchele, ndio mkubali. Mnamjua ni kijana yenu, ni mtu mzuri, amekuwa anatetea nurses Kenya mzima wanamjua. Mtu ambaye anatambuliwa na Kenya mzima wa Kabras ya Malava, mnakataa yeye kwa nini? Mnakataa huyu kwa nini? Mpaka mnasema tunatembea sikuje chemche watu yangu. Eh? Ati ni uongo? Ati ni uongo? Yule mtu mwingine analeta na wageni, sisi tunamjua, hawa hawamjui. Lakini watuambia tukimkataa watupatia maharagwe. Tukimkataa watupatia mchele ambaye imetoka China ni ya plastic. Ukienda choo unaenda choo hiyo mchele tu. Ni plastic inaleta kansa. Wamama wala ambao mmekula hiyo mchele muende muone nataka kama unataka watoto. Inaenda kukoroka tumbo hata mzee akifanya nini. Ni matatizo. Hao watu wanatudharau, wanafikiri sisi ni kuku ya kutupiwa mahindi alafu tushikwe, si ndio? Semeni riswa. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mimi siku ya kura na Khalwale na Seth tutakuwa dunia hii, tutakuwa tunatembea tukiangalia vile mnapiga kura. Tupate mtu amekuja hapa anajiita mwanamke, mwanaume, anakuja kuiba kura zetu, ndiye atajua ajui. Watajua Natembeya ni komando, si ndio? Mipango yao yote tunaijua. Na mimi naambia IG Bwana Kanja, rafiki yetu, a professional policeman if there was any, anakuja kusumbuliwa hivi tu anaanza kuwa mbaya, anapiga piga watoto, lakini ni mtu mzuri. You know, if you work for the rotten system, if you're not careful, you can become rotten. But I know there's goodness in you, Bwana Kanja. I know you, you are a good man. Umepigana na Al-Shabaab, ukapigana na nini? Chunga watu wetu 2027 wapige kura vizuri, wala askari ambao wanataka kuvalishwa nguo za raia wakuja wapige tear gas, wasumbue watu wetu wasipige kwa kura. Sisi tunaonea mbali. Please do not allow it.
Do not allow that to bloat your career. Fanya kazi like a professional policeman. Wamama, wazee wapige kura warudi nyumbani, si ndio? Hatuwezi kuja kuuana kwa sababu ya kura. Hii kura hii ni Waluhya wanachagua Mluhya kiongozi yao. Kazi ya serikali ni kuja kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa mazingira ambayo ni mazuri. Na nyinyi IEBC, you are new in office. This one is a test case. Kama mtaiba hii kura, tunajua kwamba mtaiba ya 2027. Ama namna gani? It's for you to demonstrate kabisa vizuri kwamba you are professional. Bwana Esokon, na kujua wewe ulikuwa mtu mzuri, wewe ni Mturukana, watu Turkana are not pickpockets, hawaibi kura. Simama ima kama mwanaume, kama chairman wa IEBC, na ukumbuke kwamba machairman wa IEBC ambao waliiba kura wote walikufa. Wewe mwenyewe kweli, ukiiba hii kura utakufa, you will die. Maana Wakenya wengi watalia machozi kwamba hii uongozi ni mbaya kwa sababu ya chairman ya IEBC, si ndio? Kwa hivyo wewe be neutral, kuwa neutral. You are an arbiter, kuwa neutral, kaa katikati, simamia kura vizuri. Mwenye vile ndako atashindwa aseme yenyewe kura ilikuwa sawa sawa, si ndio? Vile Panyaka atashinda aseme kura ilikuwa nini? Ama namna gani watu wetu? Hapana, tutake IEBC kuwa kama Wetangula, ni speaker wa National Assembly, yeye ni referee na amevaa uniform ya timu moja inaitwa Ford Kenya. Upumbavu kabisa. Ametuaibisha kama Waluhya, tunataka kumuondoa kwa siasa, akwende na akwende kabisa. Ama namna gani? Tuko pamoja. Sisi tukisema hao viongozi wetu wametuumiza, sio madharau. Mimi naangalia watu wangu vile wanakaa. Mimi ni governor, si ndio? Saa hizi ningekuwa nimeenda na baraza kule Mombasa, tunakunywa wine kidogo na tunacheza golf. Mimi nacheza golf na mama ameshika hivi. Yeye ni ungwana kweli? Lazima tutafute, mbona watu wetu miaka nenda wanakaanga wameshika hivi? Ni uongozi. Tunatafuta uongozi bora, si ndio? Na mimi naombea huyu 2027 kura huyu. Huyu mtu sio muoga huyu. Mnamuona huyu? Huyu ni mtu mtamtuma na wabebee mali yenu vizuri, si ndio? Mali ifike chemche, tuondoe maskini chemche, si ndio? Sasa huyu atakuwa first born wetu, huyu atakuwa second born wetu, Natembeya 2027 anakuwa first born, si ndio? Mwana wa mbele ambaye atabeba Mluhya, aweke Mluhya mahali ambapo anatakana kukua. Ama nyinyi mnafikiri nadanganya? Mimi siwezi kudanganya. Haki ya Mungu, maisha inaenda kubadilika, itakuwa maisha mazuri. Maana wakati watu ombi tutakuwa tunajikatia sisi wenyewe, ama namna gani? Mtu asema kuna kabila hii ya Waluhya ndio Maragoli, oh sijui nini nini. Sisi wote ni Waluhya, watu wa Luhya moja, watu wa ukoo moja, tunaongea lugha moja na tunapendana kama Waluhya. Si ndio watu wetu? Wakati Ruto anaongoza Wakalenjin, Matiang'i anaongoza Wakamba, wako Kisii, Kalonzo anaongoza Wakamba, Riggy G anaongoza Wakikuyu, Natembeya anaongoza nani? Anaongoza nani? Ama nyinyi mko na mpango ya kando? Mko na mpango ya kando? Wale wazee wote ambao wamekuwa kwa uongozi wametuangusha, tunasema wakati wao ya kwenda imefanya nini? Waende. Huyu anafungua hiyo mlango ya kufukuza wakora. Mnaona watu wetu? Kupiga kura ni kitambulisho. Hakuna kadi ya kura, mtu asikudanganya hauna kadi. Kadi ya kupiga kura ni kitambulisho, usibebe kitu kingine. Tumeelewana? Kitambulisho yako ndio kadi ya kura. Na ukienda pale kama macho haioni huyu vizuri, angalia kuna chui hapo. Tumeelewana? Kwa hiyo box weka tick. Tumeelewana? Usiangalie mambo mengine kuchanganya, enda tu. Kama huwezi kusoma, tuna agent sema nataka panyako. Si ndio? Panya, si ndio? Mwanaume ambaye ona nywele hakuna, si ndio? Yule mwingine nywele ameunda ameenda Kalgit, wamama hao wako kwa salon, pia yako kwa salon. Mwanaume ana gani hiyo bwana? Mimi nataka tukue na mali, nikikuja hapa hawa mama ambao wana vitambaa kwa vichwa hawajui salon iko wapi, wanaenda kwa salon, si ndio? Maana wako na pesa ama namna gani? Kuya kama furagia kuke kumina, hapana ke kukota tawe, si ndio? Yeye kukota tuache ukamulia ng'ombe, wamama mnafinya na mnajipaka na mnapiga spray, si ndio? Ama namna gani? Sio mama anaamuka anaishi kwa shamba kuanzia Monday mpaka Monday, anavaa nguo moja kuanzia Monday mpaka Monday. Hiyo maskini hatutaki, si ndio? Haya, mimi nataka tupige tawe.
Nimeambia watu wachemshe ni wangwana, tutapanga tu laini mbili, si ndio? Wanaume laini moja straight, wamama laini moja. Ngoja kwanza, sijamaliza. Sijamaliza bado, sijamaliza. Nikimaliza ndio nitawapanga. Hata mji mnaangalia pande ama pande, utaenda huko wote nyuma. Haya, nataka tufunge. Unataka tufukuze mapepo, majini, maovu yote dunia hii, si ndio? Haya, funga. Funga, funga, funga. Hata huko nyuma funga, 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 funga hivi. Nikisema kitu mnasema tawe, si ndio? Haya, funga, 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 funga. Umaskini! Umaskini! Ukabila! Ukabila! Mapendeleo! Mapendeleo! Farouk! Farouk! Ndakwa! Ndakwa! UDA! UDA! Anyi mko jonjo. Sasa.